I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Kwa mfano hiyo wewe hapo ulivyonipa hapa, hapa naona tu maelekezo tu kwamba andaa hiyo hiyo. Sasa nikija kwenye barua yenyewe huku kwenye minute hapa tunaona file number hapo ameandika, alafu anasema ni EA stroke 0 stroke June sawa. Kwa hiyo sawa sawa, hapo nimepata 36. Kwa hiyo sasa hii itakuwa 37.
What a sight. Sensational save from Pickford.
Not have delivered that any faster, any harder, any better. Brilliant header. And Jordan Pickford. Because sometimes they can be very awkward, particularly.
Ilikuwa ni Julai 16, 2026, ambapo siku iliyotangulia kulikuwa na mechi ya kukata na shoka kombe la dunia mpira wa miguu baina ya Argentina na Uingereza. Uingereza iliongoza kwa bao moja hadi dakika ya 84. Baadaye Argentina walitoka usingizini na kuzinduka kama mgonjwa aliyepigwa nusu kaputi. Dakika ya 85 Enzo Fernandez alilisalimu lango la Uingereza na dakika 5 baadaye likafungwa bao la pili. Dakika ya 90 na dakika 2 za nyongeza Lautaro Martinez kwa goli hilo. Kwa ushindi huo Argentina waliingia fainali.
Into the penalty area. Oh, this one's on target. This one's an absolute beauty. He had the sighter, and now he's smashed in the equaliser. Enzo Fernandez. It's 1-1 in Atlanta.
What a strike. You can't say they don't deserve it. They do. They do deserve to be back on level terms, and that is so
Mjadala ofisini ulikuwa ni kuhusu mechi hii. Wapo waliosema kuwa Uingereza ilifanya makosa makubwa, wengine wakisema Uingereza inaweza mpira wa TV na propaganda tu.
Is this going to be offside? It's Messi offside when he receives that again. That's a big call. He might be. The shot. Right now, the team that with all the momentum, the team in possession.
Oh, Alexis Mac Allister hits the post for the second time. He's hit both posts. Oh. Messi. Oh, and England are in trouble. And maybe through Lautaro Martinez, they're going out in the semi-final stage. It's been header after header after header. We're into the 12th added minute, and Argentina, the world champions.
Now this one dedicated to all of you them who out there know to say nice things to them girls. Trees are like diamonds and pearls. Dedicated to all the girls around the world. Now this is Rayvon and Shaggy with a combination with can't miss. Flip this one for your musical disc. Wow.
Girl, you're my angel, you're my darling angel. Closer than my peeps, you are to me, baby. Shorty, you're my angel, you're my darling angel. Girl, you're my friend when I'm in need, lady.
Life is one big party when you're still young, but who's gonna have your back when it's all done?
Yeah.
It's all good when you live for your pure fun. Can't be a fool, son. What about the long run?
Yeah.
Looking back, shorty, always a mention. Say me not giving her much attention.
Yeah.
She was there through my incarceration. I wanna show the nation my appreciation.
Girl, you're my angel, you're my
Mdau mmoja akaingia huku akisema kuwa jamani, kama mtoto wa jirani amechaguliwa kidato cha tano shule ya sekondari Tosamaganga, yaani Tupa Mawe, ni mbali sana na nauli ya kwenda na kurudi ni kubwa. Mdau mwingine akasema Tosamaganga ni shule nzuri, acha tu asome. Na pia mtoto anapokwenda kujifunza mbali na nyumbani, kuna mambo mapya lazima anajifunza ambalo ni elimu tosha. Ndugu Leonard Lameki Mkaruka akasema, jamani, nakubaliana na nyinyi juu ya kutembea ni muhimu sana ili tuweze kujifunza. Mimi marehemu baba yangu alikuwa kijana, alitembelea ofisi ya NPF mwaka 1977 ambayo baadaye ikaja kuitwa NSSF, mfuko wa jamii. Baba akiwa katika ofisi ya taasisi alihudumiwa na afisa mkubwa mlemavu. Hapo hapo baba alibaini kuwa kumbe hata walemavu wanaweza kusoma na kushika nafasi yoyote katika jamii. Kikubwa ni kuwekea mazingira mazuri ya kusoma.
Kumbuka wakati tulikuwa tunaishi wilayani Tarime.
Ndio.
Sasa aliyokuja huku akaja kwenye ofisi ya NPF enzi hizo. Siku hizi nasikia tunaita ndio imekuwa NSSF nadhani. Alipofika pale alikuwa anafuatilia masuala yake ya kikazi. Kufika pale bwana akamkuta mlemavu mezani. Yule mtu copyright ulemavu wake na kwangu sawa kabisa. Naye alikuwa anatembea kwa kutambaa, lakini alikuwa na kibaiskeli chake. Mzee alivyoona mtu mwenye ulemavu anamhudumia, alafu akiangalia nyumbani amwacha mtu wa namna hiyo ambaye hata hajui ndoto yake itakuwaje, ikabidi amuulize yule mlemavu bwana. Ehe, kijana, we mambo yako yamekuwaje mpaka ukafikia hapa? Yule mtu akamweleza vizuri sana, akamwambia mi bwana, mzazi wangu alinisomesha nikasoma shule za msingi mpaka sekondari, baadaye nimeajiriwa hapa, ndio unaniona niko hapa sasa. Na huyo mtoto wako fanya utaratibu wote asome. Akamwambia sasa atasomaje, baiskeli ipataje? Yule jamaa akampa full story jinsi alivyopata baiskeli. Na enzi hizo kupata baiskeli ya miguu mitatu ilikuwa ni shughuli. Basi bwana akamwelekeza mzee kwamba nenda ofisi ya ustawi wa jamii mkoa ukawaeleze shida yako nini na nini. Wakati huo mimi sijaanza shule sasa, lakini kwa kuwa nasoma umri wake umeshakuwa mkubwa, jitahidi tu mtafute mtu awe anampeleka shuleni wakati huo na kusubiria baiskeli, maana kupata baiskeli haitachukua siku mwezi mmoja wala miezi mitatu.
Mjadala hapo ofisini ukapamba moto. Ndugu Mkaruka akasema, unajua saa hizi baskeli za walemavu zinapatikana, lakini zamani ilikuwa ngumu hata kupata. Mathalani mimi nakumbuka baba aliagiza baiskeli yangu mwaka 1978 nikiwa darasa la kwanza, pale siku alipotoka ofisi ya NPS. Kweli nilianza masomo shule ya msingi Kotwe ambayo ilikuwa wilaya ya Tarime, sasa ni wilaya ya Rorya mkoani Mara, na baskeli ilifika kwangu mwaka 1982 nikiwa darasa la tano shuleni hapo.
Mzee akatekeleza hayo bwana, akafika kijijini tena. Bahati nzuri wakati huo ilikuwa ni mwezi Desemba, ambayo Januari wanaanza kazi, wanaanza shule. Nikawa nimeandikishwa kufanya hizo shule, kuingia darasani katika shule ya msingi Kotwa, nikaanza kusoma hapo. Nimesoma darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Wakati nimefunga sasa ile la tano, wakati huo ndio sasa mzee akaitwa, akapigiwa simu kutoka ofisi ya ustawi wa jamii mkoa kwamba njoo chukue baiskeli ya mwanao imekuja. Akanichukua mimi, tukaja naye mpaka ofisi ya ustawi wa jamii, nikakabidhiwa ile baiskeli. Ndipo hapo nikaanza kutembea sasa.
Enzo Fernandez.
He hit that well. He hit that very sweet, Enzo Fernandez.
Will there be time to take the corner? I don't think so. Well, it's been a first half with Enzo Fernandez having crackerjack of a shot. A first half waiting for the whistle. This didn't happen last time. Early, England right into that Argentina penalty.
Trip someone up, you're on a yellow card. You could be making that long walk to the dressing room.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
The Christian
Who shirks his temporal duties shirks his duties towards his neighbor and even God, and jeopardizes his eternal salvation. Let Christians follow the example of Christ, who worked as a craftsman. Let them be proud of the opportunity to carry out their earthly activity in such a way as to integrate human, domestic, professional, scientific, and technical enterprises with religious values, under whose supreme direction all things are ordered to the glory of God. So that religion makes a vital synthesis between all the details of what we do, whether we pray or go to Mass, or whether we go to the office on Monday, whether you are a shoemaker on Tuesday, whether you are a civil servant on Wednesday, whether you are a taxi driver on Thursday, all those activities, and especially as husband and wife, father and mother, your religion unites all of them.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Wadau wakauliza, sasa Leonard Lameck Mkaruka, ulikuwa unaendaje shuleni ukiwa na ulemavu wakati baisikeli awali ulikuwa hauna? Tangu mwaka 1978 hadi mwaka 1982, marehemu baba yangu Lameck Mkaruka, ambaye alikuwa bwana shamba, alikodisha baisikeli ya miguu miwili kwa mwanakijiji mmoja ambaye alikuwa na jukumu la kunibeba kila siku kwenda na kurudi nyumbani kutoka kijiji cha Kiterele, umbali wa kilomita 10 kwenda na kurudi. Wadau katika ofisi wakasema kweli ukitembea unajifunza mengi. Unajua baisikeli ile baba alinunua kwa shilingi 160 za Kitanzania, ambayo ilikuwa pesa nyingi sana wakati huo, na baisikeli hii nimeitumia tangu mwaka 1982 hadi nafika chuo, na nimeacha kuitumia baada ya kununua bajaji yangu mwenyewe. Wadau walimuuliza ndugu Lameck Mkaruka, naona baba yako atakuwa anapata raha sana. Majibu yalikuwa haya: kusikitisha, baba yangu alifariki nikiwa kidato cha 4 mwaka 1988 nikiwa Musoma sekondari, na hata mshahara wangu baba hakuweza kula kabisa. Lakini kama angekuwa hai, kwa hakika hili isingalikuwa jambo la mjadala wowote ule.
Patikana tatizo labda ni fedha tu na uwezo wa kukinunua kile kifaa, lakini vifaa vinapatikana kwa wingi sana muda huu. Ushauri ni kwamba wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mashirika ya umma, makanisa, watu binafsi wenye mapenzi mema, pamoja na serikali yetu kuweza kuwanunulia vifaa vya namna hiyo ili waweze ku. Wanachama wangu kwa kweli mara nyingi huwa tunakutana tunaelezana sana, na mimi huwa nasisitizia sana kuhusu elimu na ile tabia ya kufuatilia kule waliko, wawe wanafuatilia, wanajua kuna watoto wangapi ambao wamefungiwa ndani hawataka kupelekwa shule. Kwa hiyo hiyo kazi wameifanya fanya sasa hivi kiasi kwamba wazazi wengi wameshapata mwamko. Maana bahati nzuri katika walemavu tuliopo wengi, wengine wana ajira, wengine wanafanya shughuli zao za binafsi tu. Sasa mtu anapokwenda kwa mzazi anamweleza kwamba angalia, mimi ni mlemavu lakini nimeweza kufanya hivi. Kwa hiyo na huyu mtoto jitahidi umjengee uwezo ili aweze kujitegemea katika maisha yake ya baadaye. Mfano mzuri sasa hivi tunaona mimi baba yangu hayupo, lakini sasa nipo naendelea na mambo yangu kama kawaida. Kwa mfano historia yangu kama mtakavyosoma kulingana na ambavyo mwandishi ameiandika, itakuwa ni changamoto kwa watu wengine.
Kwa mfano mimi wakati mzee anipeleka shule, watu walikuwa wanashangaa sana, wanasema huyu mzee naye amechanganyikiwa, nampeleka huyu mtu. Tena tatizo sasa kule anatuita kilema, anasema kabisa huyu kilema anampeleka kule atafaidi nini? Unaona? Hizi lugha za kuitwa watu wenye ulemavu sijui na nini ndio zimekuja hivi karibuni, lakini zamani alikuwa anafahamika kabisa ni kilema. Kwa fulani kuna kilema. Sasa eti bado baba anamkodishia watu kumpeleka shule. Yaani huyu mzee naye amekosa kitu cha kufanya. Lakini sasa bahati nzuri siku hizi kuna wengine bado wako hai mpaka sasa hivi. Napoenda kijijini pale wananiona kabisa, wanashangaa. Na kwa mfano kuna mzee mmoja alikuwa kusema kabisa kwamba mimi nilikuwa ni mmoja wapo watu ambao nilikuwa namsikiliza sana mzee wako, namuona kama ni mjinga vile. Wakati nilikuwa kwenye kinywaji na mzee alikuwa anapata kinywaji, tukiwa naye pale nilikuwa namwambia sasa mtoto anakuamalizia pesa zako una kazi gani nawe? Unaona? Ndio bwana.
Wamefikia hatua ya kutaka kuoa naye. Shemeji, umewashangaza walimwengu na kumkufuru Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia na viumbe vyote. Azizi na mdogo wako wanapenda nao, Azizi na mdogo wako wanapenda nao, wamefikia hatua ya kutaka kufunga ndoa ye. Lakini shemeji yetu we ulikataa katakata, Azizi asimuoe mdogo wako Mwaruka ye.
Baadaye katika ofisi aliingia kiongozi mmoja na mjadala ukafa muda huo huo.
Some really brave defending back there from England, but they're having to because Argentina are really testing them. They are there.
Fernandez. Ooh. As he gets into the penalty area. Oh! This one's on target. This one's an absolute beauty. He had the sighter, and now he's smashed in the equaliser. Enzo Fernandez. It's 1-1 in Atlanta.
What a strike. You can't say they don't deserve it. They do. They do deserve to be back on level terms, and that is some hit from Enzo Fernandez. It's a brilliant strike.
Asimuoe mdogo wako aiaiya, eti sababu ya ulemavu walionao.
TX. Haya yananikumbusha rafiki yangu Karuna, alinyanyasika na leo anatusaidia. Haya yananikumbusha rafiki yangu Ferguson, alinyanyasika na leo anatusaidia.
Asimuoe mdogo wako aiaiya, eti sababu ya ulemavu walionao.
Aha, yeah. Haya yananikumbusha rafiki yangu Karuna.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Simulizi hii ina mafunzo mazito sana, hasa kwa ulimwengu wa walemavu, watu wenye ulemavu, lakini pia kwa jamii kwa ujumla. Mosi, ulemavu si mwisho wa mafanikio. Hadithi ya baba wa ndugu Leonard kuonana na afisa mkubwa wa mlemavu kazini ilibadilisha kabisa mtazamo wake. Funzo: watu wenye ulemavu wana uwezo wa kusoma, kufanya kazi na kushika nafasi kubwa. Kizuizi kikubwa si ulemavu, bali ni mitazamo ya jamii. Pili, mazingira bora huwezesha mafanikio. Baba alihakikisha mtoto wake anafika shuleni kila siku, hata kwa kumkodishia mtu wa kumbeba umbali wa kilomita 10. Funzo: watu wenye ulemavu wakipewa msaada sahihi, miundombinu, vifaa vya usafiri, wanaweza kufikia ndoto zao. Elimu jumuishi, yani inclusive education, ni muhimu sana. Tatu, jitihada na uvumilivu huzaa matunda mema. Kutoka kubebwa na baisikeli na kukodiwa hadi kununua bajaji yake mwenyewe. Hii ni safari ya mafanikio. Funzo: mafanikio hayaji kwa urahisi, bali kwa subira, juhudi na msaada wa jamii na familia nzima. Ulemavu hauzuii mtu kujitegemea baadaye. Nne, nafasi ya familia ni kubwa sana. Baba alijitoa kwa hali na mali kuhakikisha mtoto wake anasoma. Funzo: familia inaweza kuwa nguzo kuu ya mafanikio kwa mtu mwenye ulemavu.
Upendo na uwekezaji wa wazazi hubadilisha maisha. Tano, mitazamo ya jamii inahitaji kubadilika. Mjadala ofisini unaonyesha jinsi watu wanavyojifunza kupitia hadithi halisi. Funzo, jamii inapaswa kuacha kudharau uwezo wa walemavu, badala yake iwape nafasi sawa na kuwaunga mkono. Sita, kutembea ni kujifunza. Maana pana kauli hii inamaanisha zaidi ya kusafiri kimwili. Funzo, kujifunza kunatokana na uzoefu wa maisha. Kukutana na watu tofauti kama yule afisa mlemavu kunaweza kubadilisha kabisa fikra na mwelekeo wa maisha. Mwanakwetu upo? Kumbuka, baisikeli ya baba na ndoto ya mwana. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega. Ninakutakia siku njema.
Kingu Saidi Mtemi, Kiomboi Kisiriri Farmers, wauzie dawa wananchi kwa bei rahisi, utapata thawabu.
Kamanda kisha Mapendo Ilala, msalimie Mheshimiwa Zungu. Super D, mtoe mkosi Saadi Ali eh? Sayuki mzee wa magari, wapi Kitwana Mwanamboka?
Dr. Kamba, kiboko ya mabingwa wote, toa huduma kwa sisi wanyonge, tutafika mbali.
Mheshimiwa Funga Mtama, sikia maneno eh?